Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa katika anga zima la kimichezo, hususan zile stori zote kubwa ambazo zina make headline sasa hivi kwenye vyombo vingi vya habari hapa nyumbani Tanzania. Moja kati ya stori kubwa ambayo muda huu ni exclusive imeweza kutoka katika kikosi cha klabu ya Young African juu ya kumuuza mchezaji wao kwenda klabu kubwa kabisa nchini Morocco. Ni nani huyo ambaye tayari dili lake limekamilika na picha zimeweza kuonyeshwa, viongozi wakisaini mikataba ya kuweza kumuuza mchezaji huyo kuelekea katika klabu hiyo pendwa kabisa. Kabla tujaendelea na stori yetu ambayo nimekusogezea kwa siku hii ya leo, nikukumbusha kwamba kama bado hujabonyeza neno jekundu lililoandikwa neno subscribe kisha ukabonyeza na alama ya kengele, basi jua ya kwamba utakuwa unapitwa na taarifa nyingi kemkem za kimichezo. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Basi kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zitakuwa zinakufikia wewe hapo moja kwa moja. Hii hapa ni Winner Media, karibu na asante kutusikiliza mwanzo mwisho mwa taarifa hii. Bana, katika story ambayo nimeweza kukusogezea ni kuhusiana na kocha miongoni, kabla tujafika kwenye story kubwa ambayo nimekusogezea hii, kocha bora ligi kuu. Unafahamu kwa jana ilitoka tuzo za mwezi wa 8 ambapo kocha bora ni Fadlu Davids kutoka Simba, mchezaji bora ni wa ligi kuu ni Augustine Jean Charles Ahoua wa mwezi wa 8. Wamestahili, ukitizama timu 8 walizoshindana nazo ambazo zimecheza mechi mbili, hakuna mchezaji au kocha mwenye takwimu nzuri kuwazidi. Unaona bana. Kwa hiyo wametoa tuzo, unaona bana, na kuangalia hakuna namna ambavyo tuzo hizo zimeweza kutoka. Tuzo zimetoka lakini hakuna kilichoweza kushindanishwa kwa sababu wengine walikuwa bado hawajacheza. Sasa unampaje tuzo mtu ambaye pengine timu shindani nyingine hazijacheza? Anyway, lakini taarifa nyingine ni kutoka Azam FC ambayo imetolewa leo hii Septemba 3, 2024, kutoka klabu ya Azam Football Club. Imetolewa na management, bodi ya wakurugenzi ya Azam FC na kocha Yusuf Dabo wamefikia makubaliano ya pande zote mbili ya kutoendelea kufanya kazi kwa pamoja kuanzia leo Septemba 3, 2024. Dabo aliyehudumu kwenye klabu hii kwa kipindi cha mwaka mmoja ataondoka na wasaidizi wake, benchi la ufundi alilokuja nalo. Klabu pamoja na wadau wake inapenda kumshukuru Dabo kwa weledi na moyo wake wa kutokata tamaa katika kipindi chote alichokuwa nasi, na tunamtakia kila laheri huko aendako. Aidha, wakati bodi ikiwa kwenye mchakato wa kutafuta kocha mpya, programu za timu zitakuwa chini ya makocha wa timu zetu za vijana. Unaona bana, watu wakiweza kulizungumza hilo mapema kabisa juu ya kile kilicho tokea. Unaona bana, raundi mbili za ligi kuu bara, makocha walioachwa ni David Ouma kutoka Coastal Union na Yusufu Dabo. Nani anafuata? Hiki ndio kitu ambacho kinachokwenda kutokea ndani ya kikosi cha klabu. Hapa nazungumzia kikosi cha klabu ya Simba pamoja na Young Africans ambao wanatajwa kwamba pengine ukifanya vibaya wanaweza kumwacha mchezaji wakati wowote ama kumtema kocha wakati wowote. Simba wanataka pesa zao tu. Simba Sport Club wameweka wazi kuwa hawamhitaji tena Lameck Lawi ambaye amerejea nchini baada ya kufeli majaribio yake Ulaya. Simba wamebariki mchezaji kusalia Coastal Union, kikubwa arudishe pesa zote alizoingiziwa kama sign on fee. Baada ya Israel Patiki sasa ni Lameck Lawi, kikubwa mzigo urudi, kila mtu aendelee na maisha yake. Hiyo ndo kauli ambayo wenyewe wanaitaka.
Hapa nazungumzia Simba Sport Club. Nipo nchini kwa sasa, siwezi kuzungumza chochote kuhusiana na mambo yaliyotokea Ubelgiji. Kikubwa nachoweza kusema, naendelea kujifua na Coastal Union. Kuhusiana na kucheza, sijajua hatima yangu hadi sasa. Tangu nimerudi nipo pamoja na Coastal Union, lakini mambo bado hayajakaa vizuri kwenye suala la kamati ya sheria na hadhi za wachezaji, ambapo ndio kesi iko hivyo mambo yakienda sawa nitacheza, alisema Lameck Lawi. Leo hii akiweza kulizungumzia tukio ambalo liko mbele yake kwa kile kinachoonekana kwa sasa juu ya kuhusiana na kesi yake, kuhusiana na madai ambayo Simba wanataka aweze kurudisha mzigo ambao aliweza kuchukua na kikosi cha klabu ya Coastal Union. Wanatakiwa waweze kurudisha kitita hicho cha pesa ambacho walichoweza kukichukua kutoka katika klabu hapa nazungumzia ya Simba. Sasa taarifa nyingine kuhusiana na Clement Mzize, ambapo kwa siku ya jana uliweza kushuhudia hapa nazungumzia juu ya Clement Mzize. Inavyoelezeka ni kwamba Wydad Casablanca wameweka mikono juu kwa Clement Mzize. The deal is off at least for now. Yani baada ya majaribio matatu kugonga mwamba ya kutaka kumtoa Jangwani kinda huyu wa Tanzania, Wydad Casablanca wameamua kutoendelea na biashara hii tena. Nafahamu ofa yao ya mwisho ilifika bilioni 1.9, lakini pia waliongeza bonus ya pre-season la nchini Morocco kwa Yanga African ambao wangelipia tiketi za ndege peke yake na kila kitu kilichobaki Wydad Casablanca wangesimamia. Kulikuwa pia na ofa ya Wydad Casablanca kuja kucheza kwenye siku ya wananchi. Not kukataa bilioni 1.9 kwa mchezaji ambaye ukutoa hata 100 kumpata is watu wamehoji kweli kweli. Yaani kinachoonekana hapa baada ya kutoa bilioni 1.9 Wydad wakaweza kutoa na ofa kwa klabu ya Young Africans ambapo walisema kwamba wangelipia, yani katika pre-season ambao Yanga msimu ujao sasa, kama wangetaka kwa pre-season wangewakaribisha pale nchini Morocco, ambapo katika pre-season yao wangewalipia kila kitu kasoro tiketi za ndege tu, ambapo ndo Yanga wangelipia wao hizo tiketi. Pia wameweka bayana kwamba walikuwa wameweka ofa kwamba siku ya wananchi ambao ni msimu ujao sasa, katika kilele cha msimu ujao kile cha wiki ya wananchi, kwenye kufungua ligi kwa msimu ule unaokuja, chana huu ule unaokuja, Wydad wangekuja nchini katika siku ya wananchi. Hiyo yote tu ni kumtaka Clement Mzize, lakini klabu ya Young African bado wakashikilia mapanga juu, wakasema kwamba wao hawahitaji hizo mbwembwe zote, wanachokihitaji ni kuweza kubaki na mchezaji, huku Wydad wakienda kumkosa Mzize. Clement Mzize amekuwa ni story kubwa kwa sasa, ukilinganisha na kiwango chake kimekuwa mno, na sisi kama Yanga tuna matarajio makubwa kwake, na timu ya Taifa Stars imepata mshambuliaji wa kizazi kipya, kijana aongeze juhudi atafika mbali. Ni kauli ya Engineer Hersi kuhusiana na Clement Mzize kwamba wenyewe bado wako na Clement Mzize, hawahitaji kuweza kumtoa kwenda sehemu.